Mambo ni aje, mambo ni gani, mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeda Mjeshi.
Okay.
E bwana, Konde Boy Mjeshi bwana, naona anazidi kutuonjesha vionjo tofauti tofauti. Kuna ngoma hapa ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya High School ambayo itaenda kutoka tarehe 5 na hii ngoma inaitwa Wishes.
Okay. Yep. Kila ngoma nimesikiliza katika nyimbo zake ambazo kashazitoa, lakini kuna nyimbo ambazo kashazitoa kwenye albamu yake, kwa sababu naona kuna Teacher mle naiona kwenye albamu yake, naona kuna ngoma nyingi sana ambazo kuna nyimbo kama tatu hivi zimeshatoka.
Wishes.
Kwa hiyo na hizi hapa vionjo vionjo, naona kweli ni albamu ambayo kweli kajipanga mwamba na iko vizuri. Kwa hiyo tunasubiri tarehe leo tarehe 3, kesho tarehe 4, kwa hiyo tarehe 5 itakuwa ni rasmi inatoka.
E bwana, tuichambue kidogo bwana.
Okay?
Hii ngoma inaitwa Wishes. Wishes maana yake matakwa.
Kama vile matamanio.
Matamanio yangu, matakwa yangu.
Sawa sawa.
Ah, I say. Haya bwana. Ngoma inaanza hivi.
I wanna thank you, Lord, for the bless. I wanna live life, no stress.
Ah, anasema ana mshukuru Mungu kwa baraka anazonipatia kila siku mwanaye, lakini vile vile namshukuru Mungu.
Kwa baraka zote. Yep.
Anasema kwamba nataka niishi maisha ambayo sitakuwa na msongo wa mawazo.
Na msongo wa mawazo.
Maisha ambayo sitakuwa ni mtu mwenye usongo wa mawazo.
Sawa.
Ehe.
I wanna have no time to waste. I wanna flex, I wanna have sex.
Sema ngoma fulani hivi ambayo ni ya kimambelembele.
Yeah, Kiingereza kijamaa kaiva.
Hapa hivi manake ni Kiingereza tu.
Kaiva jamaa, Kiingereza iko vizuri, anaimba, kinasikika, kinanyoka, kiko poa. Wamejitahidi sana, ndo maana hata nilikuwa nasikiza nyimbo za New Chui kutoka Rayvanny EP yake, ni kapiga Kiingereza nyimbo zake zote zile.
Na kapiga Kiingereza tu.
Kwa hiyo ameonyesha kwamba mimi pia naweza,
Kwamba kijana sione kwamba wewe eti wewe ndo umeliteka soko.
naweza sana, kwamba naweza na mimi kuimba Kiingereza na zikafika viral, zikaenda mbali sana. Kwa naona mpaka sasa anakuwa anapost nasema kwamba hapo music ambayo inaongoza ni nini. Kwa hiyo yuko vizuri, naona vijana wameupokea na watu kiangalia wasema kwamba hizi ngoma za international, wasema na Tanzania wanaimba nyimbo za kimataifa.
Kweli. Aha.
I wanna tell you my life is like a movie. I wanna thank you for dancing to my music.
Bwana, kwamba nataka nikwambie kwamba maisha yangu ni kama movie na nataka nikushukuru sana kwa kudancing to my music.
Maisha yangu ni kama movie. My music. Kwa hiyo
Anaendeleaje?
I wanna tell my baby I never ever cheat on you. I
hatari sana.
Kwamba nataka nikwambie baby wangu sijawahi kukusaliti. Sasa ilikuwaje wakati yuko na Sala kadhaa tena na Chantel?
Kukushiti on you hata siku moja. Akazaa na Chantel. Wakati yuko na Sala akawa date na Kajala kimya kimya
Wakati yupo na Kajala akawa anataka mwanae.
na mwanae. Wakati yupo na mwanae anataka mwingine, asivi yupo single. Kashaachwa akakimbiwa na wote.
Na anasema anasema na mimi siku Harmonize anamkwara.
Utakubali show.
Sikuumbwa.
Kwa ajili ya kutesa wanawake.
Sikuumbwa kunyanyasa wanawake.
Kwa mimi nachotaka nikija kuingia this time naoa straight kabisa.
Naoa.
Na mshikaji wake yuko serious, ndio maana hata kipindi kile alipokuwa na Sara hakuweza kuchukua time, akabidi afunge naye ndoa. Watu wasema kwamba ni kiki ni ngoma, lakini dogo mwamba alikuwa amefunga akafunga ndoa. Kwa hiyo asivyo akipata mwanamke mwingine huenda pia akafunga ndoa akaamua kuishi naye mazima. Kwa hiyo yote inawezekana.
I say. Ah, stali sana hiyo.
movie. I wanna thank you for dancing to my music.
Ehe. Anasemaje bwana?
I wanna tell my baby I never ever cheat on you. I wanna say it loud and no one like you.
Ah, kwamba nataka niongee kwa sauti. Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe. Sasa bibi yake nani?
Kwa ngoma moja Atakuwa naye labda anamwimbia hata au anakuta
Nani? Au kipindi hicho alikuwa anamwimbia Sareti?
Hii si albamu mpya, alikuwa ameshaachana. Si albamu hii
Labda manyimbo yalikuwepo. Sasa unajua wasanii tuna vitu vingi kwenye store.
huenda, lakini ndio hizi nyimbo zitakuwa zifutwe, maana yake zinakuwa zishapitwa na wakati.
Kwa sababu kama Soli unamwona Soli manake aliimba tayari ameshaachana.
Alikuwa ameshatoka yeye, alikuwa ameshaachana, ni kwa anakuwa anaomba msamaha iliyotokea yote.
Aha.
Wanna make my mama smile. I wanna live my lifestyle, yeah.
Ah.
Kwa
Kwamba bwana, nataka nimuone mama yangu akitabasamu. Nataka niishi maisha yangu binafsi, lifestyle yangu ambayo naijua mimi na sio lifestyle ya mtu.
Akismile. Okay. Okay.
I wanna party, I wanna be happy every day. I want buy Bugatti, Maserati na Ferrari.
Bwana, kwamba anataka kuwa ni mtu mwenye furaha siku zote na anataka kununua magari ya kutosha, Maferrari, ma sijui
Maserati na Ferrari manini huko Mabugatti.
yote. Wimbo muonaje lakini?
Kionjo ni kizuri kwa sababu sio wote, ni nusu, ni verse moja nahisi na kitikio. Wimbo ni mzuri, vionjo vyake vyote ambavyo kashatoa.
Kama mbele mbele fulani hivi.
Hii ngoma ya Wishes, akaja na ile inaitwa Single, akaja tena akatoa kionjo kingine, ile inaitwaje ile nyingine ambayo ilitoa kionjo kile, si inaitwaje, Dunia ya.
Dunia.
Kwa ni nyimbo fulani hivi ambazo nasikia nyimbo za kusikilizika, nyimbo ziko poa na Mwamba anajitahidi sana kwenye swala la utunzi. Harmonize huwa akosei, na yule nani DJ wake Seven anasema kwamba Harmonize ni msanii pekee anaweza katoa akaandika nyimbo ya Kiingereza na ikahiti mpaka vijijini, lakini watu wanampinga kwamba anasema kwamba kwa Kiingereza gani cha hicho cha Nogolai au si nini nini, si yale wanaongea
Alafu kitu ambacho nimekuja kugundua, Harmonize anaweza Kiingereza cha Kogere.
ya kuongea anaweza. Unajua kuandika kama unajua mshikaji elimu nani darasani alikomea elimu ya huku chini, si darasa la saba, si nini vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni mtu amepambana kujua lugha.
Kwa hiyo kwa Kiingereza ndio maana watu wanamkosoa kuandika ile West, akaandika ya WEST badala ya kuandika WASTE. Watu wanasema kwamba wewe si ni nini kajifunze kusoma. Yaani yule kwenye kutype hawezi kuandika yale maneno ya Kiingereza kwa ufasaha kwa sababu hajaingia darasani.
Anakoseaga sana. Unaona hata ile minutes alivyoiandika.
Yeah. Kwa maana yake anakosea.
Sijui hadi nani alikuja kuambia bwana badilisha hapo basi kwa.
Badilisha. Kwa anakosea kwa sababu, lakini kwenye kuongea mtaongea sana, mtaflow, mtaongea nini, anajua anachokiongea. Na anachokiandika anakuwa anamaanisha kitu kingine tofauti na kile alichokiandika. Kwa hiyo Kiingereza iko vizuri.
Unaweza kukuta kumbe kwenye wimbo wake huu kama huu maneno ambayo ameandika mle.
Aliyoandika ni hatari. Ukifika pale I wanna make my mom smile, alichokiandika pale. Alichokiandika pale ni mgogoro, lakini sasa kwenye kukiwakilisha kwa maneno unaona kitu kizuri kimenyoka. Kwa hiyo yuko vizuri sana Mwamba, anajitahidi sana kwa sababu anatuzidi wengi ambao tumejifika hata form 4, form 2, yani anatuzidi wengi. Mwamba kapambana hivyo hivyo kishikaji mtaani, katafuta walimu amempush mpaka sasa hivi anaongea tena English ambayo imenyoka.
Sema jamaa alikuwa na tamanio, ni tamanio lake yani la muda mrefu.
Yeah. Kwa hiyo kashafanikisha na anajitahidi sana. Mtu anaandika nyimbo za Kiingereza na ikawa ni nzuri akaipenda, hata kama hujui Kiingereza unisikiza sema ngoma kali hii. Ujue Mwamba anajitahidi sana, yuko vizuri sana, big up sana kwake. Ndio upambanaji, tunataka mabadiliko. Tunachotaka sisi ni mabadiliko. Wasanii wanafanya vitu tofauti tofauti. Sio zamani mtu anabadilika, unaimba umebadilika sasa, unaimba kikabila kikwenu, sasa inakuwa sio poa.
Yeah.
Kwa sababu tunaenda kimataifa zaidi, tunaenda global, mambo yanaenda kuwa moto.